Dalili ya kuonyesha hatari ya shirki na kuwa mja akifa nayo ni milele ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa latakunanna min al-khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, umeletewa wewe wahi na wale waliokuwa kabla yako katika mitume, la in ashrakta, ukinishirikisha. Na mtume salama yuko mbali kabisa na shirki, lakini tufaradhie kwa mfano hawa wabora wa viumbe wangefanya shirki, la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin, amali zako zote zitaharibika na utakuwa katika wale waliokula hasara. Sasa ikiwa haya maneno waambiwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, maneno mazito sana kuonyesha uzito wa dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala alitaja jumla min al-anbiya katika suratul An'am, thumma qala walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Kataja orodha ya mitume wengi takriban 17 au 17 amewataja, kuanzia tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, akataja orodha ya mitume, kisha akasema pale walau ashraku, lau kama hawa mitume wangenishirikisha mimi, la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote walizokuwa wakizifanya zitaharibika zote. Hivi kuna watu wa bora kuliko mitume wa Allah? Hakuna aliye bora kuliko mitume. Hivi kuna watu waliosema la ilaha illa Allah zaidi ya mitume? Kuna watu ambao waweza kutamka leo la ilaha illa Allah ikawa la ilaha illa Allah yao ina nguvu kuliko mitume wa Allah? Haiwezekani. Pamoja na hayo, lau kama wangelifanya shirki isingewafaa chochote amali yoyote walioifanya. Leo amwona mtu amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mwingine asema haina neno, yuatamka la ilaha illa Allah, yule bado ni Muislamu. Maadamu atamka la ilaha illa Allah ni Muislamu. Na mtu amuona wazi yule amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo abakia katika Uislamu kama vile nkabila yake. Uislamu si kabila. Kuna mambo ukiyafanya katika Uislamu ni sababu ya kukutoa wewe katika Uislamu. Kwa Muislamu ni achunge. Ikiwa mitume wa Allah waambiwa maneno haya, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, itakufaa nini kutamka watamka la ilaha illa Allah kwa ulimi wako huku wafanya amal ambao ni kinyume cha la ilaha illa Allah? Bimaana aweza kuwa mtu atamka la ilaha illa Allah mara 1000 kisha aende amsujudie sanamu, itamfaa la ilaha illa Allah? Haimfai chochote. Kwa ile la ilaha illa Allah kuna vichanguo ambavyo ukivifanya vya kutoa katika Uislamu, waliyadhu billah. Kwa yatakikana mtu achunge sana asije akaingia huko.